Gilly Bonny Online TV.
Kumekuwa na maneno mengi juu ya familia hii ya Mama Samia. Wamachinga hawa wanampenda sana Mama Samia, na leo wako hapa kwa jambo moja tu, kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri ambayo amewafanyia wamachinga hawa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wamachinga hawa wa Tanzania nzima. Hilo ndio dhumuni kubwa ambalo limetuleta hapa katika hadhara hii na viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitasema vitu vichache kwa muda, vitu ambavyo Mheshimiwa Rais ametufanyia sisi wamachinga. Jambo la kwanza, tulifanya usafi na kuwapanga wenzetu katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais akatualika kwa upendo mkubwa, ndio maana tumekuletea ile picha pale. Akatualika tukala naye chakula Ikulu pale jijini Dar es Salaam. Wakati tunakula chakula, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo sehemu mbalimbali. Moja, alitoa maelekezo pale kwamba wamachinga hawa wanatangatanga hawaeleweki. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yako ina kazi nyingi. Tunajua kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, serikali za mitaa wote wapo kwako. Mheshimiwa Rais akatupa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Ndio maana leo umemwona naibu katibu yupo hapa, na nikuhakikishie wanaendelea kutulea vizuri, na ndio maana umeona tumejazana hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, tokea saa 3 tuko hapa na hakuna hata mtu mmoja aliyelazimishwa kuja hapa. Wamekuja kwa hiari yao kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais alifika mbali, tulikuwa na kongamano kubwa pale Dodoma 2022. Mheshimiwa Rais akaahidi kutujengea ofisi mikoa yote Tanzania bara. Na nikwambie mpaka sasa hivi tuna 95% ofisi za wamachinga zimekamilika mikoa yote Tanzania bara. Na hata hapa Dar es Salaam mwamba wetu Chalamila ametoka kutufungulia ofisi yetu pale, lakini Chalamila akasema kwa sababu ya mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais, boda boda na machinga ni mama mmoja baba mmoja, akatukabidhi ile ofisi kwa pamoja. Kwa hiyo ile ofisi tunatumia boda boda na sisi machinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Rais tulimuomba pale, tulimueleza tunakosa fursa za mikopo, tukamueleza changamoto ambazo zipo kwenye mikopo ya halmashauri. Mheshimiwa Rais akatusikia, ametoa bilioni 18.5 kwa ajili ya kuwakopesha wamachinga hawa. Nani kama Mama Samia? Mama Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, najaribu kukuonesha namna gani leo tuko hapa. Tuna kila sababu ya kumshukuru mama huyu, amekuwa yuko pamoja na sisi. Na mimi nikwambie tu Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo kelele unazozisikia za upande hizo zingine zingine, sisi hatuhusiki. Sisi hatuhusiki. Na kama kweli hatuhusiki, wamachinga wote tusimame tumpigie makofi Mama Samia.
Tuna imani na Samia.
Oya, oya.
Tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli kweli.
Kweli. Machinga oye! Mama Samia oye! Wanaompenda Mama Samia hapa, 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 hapa. Machinga oye! Tukae, tukae tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni ishara kwamba wamachinga wote nchi nzima tunamuunga mkono Mama Samia Na asikudanganye mtu yoyote. Sisi wamachinga, sisi bodaboda, tukisema hatuandamani, hakuna atakayeandamana. Hayupo atakayeandamana. Sisi ndo waandamanaji, sisi ndo wapiga kura wa nchi hii. Na tunakuhakikishia hapa leo, na umpelekee salamu Mheshimiwa Rais. Mwezi wa 10 sisi tumuombe mama yetu. Amefanya kazi kubwa sana. Kazi ya kuzunguka kumwombea kura tuachie sisi. Sisi tupambane na hao wanaokodi majeshi nje ya nchi. Sisi tutafanya kazi hapa, na Mwenyezi Mungu amesema asiyefanya kazi na asile. Sisi tutaendelea kufanya kazi, tutakula kwa riziki yetu, na Mama Samia tutampigia kampeni bure nchi nzima kuhakikisha anapata kura za ndio na anakuwa rais wa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hayo, sisi wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kupata fursa hizo za Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, kuna mambo mbalimbali ambayo na sisi pia tumeyafanya. Kabla haijaja mikopo ya Mheshimiwa Rais ya bilioni 18.5, tulihangaika sana kwa mabenki hawa wakubwa wakubwa, lakini tukakuta benki mkubwa ana mteja mmoja ambaye fedha zake anaweza akawakopesha wamachinga wote hao. Kwa hiyo tukahangaika sana. Sitaki kutaja benki gani kwa sababu sasa hivi wameamua kurudi, tuko nao, tunawashukuru sana, lakini walitutesa sana. Walitutesa wakawa wanasema sisi hatuna dhamana. Kweli hatuna dhamana. Tokea uhuru kama tunafukuzwa na mgambo, tunanyanyaswa, hizo dhamana tungezipata wapi? Kwa hiyo tukasema kweli sisi hatuna dhamana. Tunamshukuru Mungu, katika mkoa wa Dar es Salaam tukamtafuta machinga mwenzetu anaitwa Maendeleo Benki. Tukaenda kujidhamini kwa maneno na kumkabidhi Mwenyezi Mungu yule machinga mwenzetu. Mpaka sasa hivi katika mkoa wa Chalamila amekopesha bilioni 11 na point. Na ninataka nikwambie tumeonesha uaminifu mkubwa. Hao mabenki mababa ambao wapo wajifunze kwa Maendeleo Benki. Maendeleo Benki aliamua kujitoa, aliamua kurithi kwa wamachinga hawa, wakaonesha uaminifu mkubwa sana. Wanarejesha kwa wakati, wala hawana shida. Na ndio maana umeona hapa toka asubuhi hapa hakuna aliyekula zaidi ya kunywa maji. Wako hapa kwa uaminifu mkubwa kabisa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pale Kariakoo tukamfuata mkurugenzi wa maendeleo wa benki ya maendeleo, tukamueleza, tukasema hawa mabenki wakubwa wanasema si hatuna dhamana. Sasa tukuombe we machinga mwenzetu, tuna jambo. Sisi tunataka tudhamini maneno kwako, halafu wewe tudhamini mali, sisi tutakulipa. Yule Maendeleo Benki akasema tunaomba utuambie. Tukamueleza, tukasema tunatamani tuwe na eneo letu wa machinga, tuanzie katika eneo la Kariakoo, tuwe na eneo letu la viwanja, halafu eneo hilo kama tutafanikiwa kulipata tutaita Mama Samia City. Ninavyokuambia sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mwaka sasa tulienda kukopa fedha kwa maneno Maendeleo Benki, tukaenda kununua eneo sehemu inaitwa Magoza kwa Mzee Kunenge. Kule kwa Mzee Kunenge tumepata viwanja 500 ambavyo viwanja hivyo ninavyokueleza sasa hivi benki haitudai wala mwenye eneo hatudai, tumeshalipa madeni yote, na ndani yake tuna faida viwanja 150 ambavyo vimebaki na deni tumeshalipa. Nataka nikuoneshe Mheshimiwa Waziri uaminifu wa watu hawa. Tumekuwa tukiitwa watu wa hovyo kwa miaka mingi, lakini sisi Tunajitambua, tumetengeneza umoja kuanzia taifa mpaka soko. Lakini kwa nini tumewaita hawa ndugu zetu kutoka mikoani? Mikoani kuna changamoto sana. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Mikoani kuna changamoto sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikusubiri sana lakini tunaamini umechoka. Lakini tulikuwa tunatamani kama ungekuwa tu umetoka ofisini ukaja hapa, tulikuwa tunatamani sana tungeshinda na wewe, lakini tunakuonea huruma sana. Kwa hiyo tuna maneno mengi ya kukuambia. Kwa hiyo namalizia tu kwa uchache kwamba nilijaribu kutoa namna mafanikio baada ya kupata uhuru, si tunaita uhuru wa wamachinga, baada ya kupata uhuru wa wamachinga awamu ya 5 na awamu ya 6, Mama Samia akaja kukazia awamu ya 6, na sisi tumejaribu kujitafuta. Na ni kuahidi wakati Mama Samia anaenda kupumzika, ni kuahidi wakati Mama Samia anaenda kupumzika, nusu ya Watanzania hawa, nusu ya wamachinga hawa wote watakuwa walipa kodi. Wote watakuwa walipa kodi. Na tumemwomba Mheshimiwa Chalamila pamoja na kamishina wa TRA, rafiki yetu sana, tumemwomba atutengenezee utaratibu tuanze kujifunza kulipa kodi. Na wamachinga oye, tuko tayari kulipa kodi? Hatuko tayari kulipa kodi? Tuko tayari? Hatuko tayari? Tunasubiri tu utaratibu. Lakini tumekuja na viongozi hapa kutoka mikoa mbalimbali. Tumeambiwa hapa zaidi ya viongozi wa mikoa 18 wako hapa. Tuwaombe, tuwaombe. Kila kitu unachokiona kinaanzia Dar es Salaam, kwa sababu ndio kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tumeanza Dar es Salaam. Tukirudi kwetu tutaungana na mimi makamu mwenyekiti na mwenyekiti wetu kutengeneza makongamano haya ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na kueleza wazi namna kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais. Twende tukafanye kwenye mikoa yetu ili Mheshimiwa Rais aone mapenzi yetu kwake. Hivi kwa haya yote aliyotufanyia Mheshimiwa Rais tunaenda kumlipa nini? Lazima tujitokeze hadharani tumshukuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maneno hayo machache, mimi nichukue nafasi hii kukushukuru, kuwashukuru nyinyi wote ambao mmetoa muda wenu kuja kuungana nasi Kwenye kongamano letu hili la kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini na kuliombea taifa, lakini na kusema pia na sisi nini tumekipata baada ya Mheshimiwa Rais kutupa fursa. Ninawashukuru, bariki sana, asanteni sana. Ninawashukuru viongozi wa dini ambao wamekubali leo, viongozi wa dini Baba Mwamposa pamoja na Paul Bendera pamoja na ndugu zangu mashehe kukubali kuja kuungana na wamachinga hawa. Hivi ni vitu vya ajabu, hajawahi kutokea. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, waendelee kutuombea, tuwe pamoja. Asanteni sana na washukuruni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.